Niwashukuru wote ambao kila mara huwa tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba mnaendelea vizuri popote pale mlipo. Moja kwa moja niwapeleke huko Embu ambapo bado kuna vita inaendelea kuhusu matokeo ya uchaguzi ambayo ilifanyika juzi. Team United Opposition hawajawahi kukubali and kila mara kupitia watu wao. Kwa mfano juzi hapa nilikuwa namuona Ndegwa, anaitwa Ndegwa Njiru kama sijakosea, yule wakili akisema bwana, inabidi tuingie mahakamani tupambane huko tujue kama kweli ilifanyika kwa njia ambayo inatakikana au hapana, kwa sababu sisi kama United Opposition sasa. Haya maneno yalitoka kwa kina Ndegwa Njiru na kina Karish huko wakisema bwana, hawa kuna baadhi ya vitu ambavyo walifanya ambavyo havikuwa sawa, yani vilikuwa kama kinyume na sheria hivi, na wao wanaamini kama sawa inatakiwa kurudiliwa uchaguzi wa mbele. Lakini ujue hapa ukileta mchezo, whether ni Martha Koome or nani huyo ambaye amechaguliwa kwenda kusikiliza kesi, ujue utakuwa na mess na William Ruto. Anyway, hiyo ni kionjo tu. So leo Wamuthende's win against Karish takes new twist as CJ Koome directs petition to Embu High Court. Tayari wa kusikiliza yupo, ni timu zote mbili bwana, wajitayarishe. Kama kweli mlishinda kweli sawa, kama kuna namna upande huu mwingine wanahisi hawakufanyiwa haki pia sawa, itasikilizwa kesi na itaamuliwa. By the way, acha nikwambie kitu, wachana na rally, wachana na si vyombo vya habari, mtafute Rigathi Gachagua tu akiwa tu zake nyumbani tu ametulia, muulize hii kesi mnaweza mkashinda, atakwambia hii hatuwezi tukashinda, labda hata tusubiri 2027, lakini hii imeenda, hii hawawezi kutoboa na ni ngumu sana. Si mliona Ruto akisema tuliwashinda? Sasa bado mna expect kitu kutoka mahakamani eti si Wamuthende si Karish nini ilifanyika? Bado mna uhakika kuna kitu kama hicho? Anyway, ambacho nataka kufanya sasa hivi ni kukutajia baadhi ya vitu ambavyo kwa upande wao kama team United Opposition wanaamini havikufanyika vizuri na ndo vinatakiwa kufanya uchaguzi urudiliwe. Umempata eh? And tuone kama ni vitu ambavyo vitasikilizwa or hapana. Lakini on the other side wao wako vizuri, ni kujitetea tu. Kama wale wanasema huko hamkufanya vizuri, ni hivyo, wao watasema sisi tufanya hivi na hivi. Anyway, kabla sijaendelea, nina taarifa hapa ambayo naomba familia ya Double Updates waione, na mtu yeyote tu mgeni ambaye anaweza katamani kutembea na sisi kwenye safari hii hapa aione. Lakini kwa wale ambao walishaiona, just skip, tukutane mbele. Kwa wale ambao hawajaiona, hii ndio hiyo video, iangalie alafu ndo tuendelee. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza au tunapatana kwa mara ya kwanza uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. And walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo.
Anampelekea shopping, amemsitiri, naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi. At least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Maggie aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana haijalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Maggie, kama tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale, ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like, kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanunua wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo tutaweza enda. Mimi naamini itawezekana. Asanteni kwa mara nyingine tena niseme polepole ndo mwendo, kidogo kidogo yetu hii hapa ndo tukiweka sehemu moja tutafanikiwa. And tumekuwa tukienda slowly sana, but tutafika. Sina haraka, mimi nilisema nitapambana mpaka huyu dada apate usaidizi, and ndo kitu ambacho nilijipromise, and so far so good. 50 zenu 100 zenu naziona. Tumeshafika, let me check hapa sasa hivi. Tumeshafika 22,500 na target yetu ilikuwa ni 50 kwa sababu tulikuwa tunataka kuipasua hivyo hivyo ambavyo nimekuambia hapo, I mean kuigawanisha jamani, sio? Na mimi naamini tutafanikiwa tu mwisho wa siku. So yeyote tu ambaye ana chochote na anatamani kutusupport kwa namna moja au nyingine, you can support us ili tufanikishe hii hapa, sio? So wacha tuendelee hapa na kina Wamuthende. Hii ndo taarifa. The Mbeere North parliamentary contest has entered a new phase after Chief Justice Martha Koome ordered that the election petition challenging Leo Wamuthende's victory be heard at the Embu High Court. The directive, confirmed through an official post shared online, has immediately stirred political debate across the constituency, heightening tension among Jubilee and maybe ODM supporters who have closely followed the dispute since the August polls. The petitions, who have long questioned the integrity of the final tally, view the CJ's decision as an important step toward a transparent review of the controversial results. The petition cites alleged anomalies in several polling stations, including what they described as unusual vote patterns and inconsistencies in transmitted figures. They argue that only a full judicial scrutiny can restore confidence in the electoral process and ensure that the will of the people is upheld. Wamuthende's camp, however, maintains that the election was conducted credibly and in strict accordance with IEBC procedures. They dismiss the claims of irregularities as politically motivated attempts to undermine the MP's legitimacy and distract him from serving the constituency. His supporters believe the Embu court proceedings will ultimately validate his win and silence critics who have called the victory into question. Observers say the CJ directive reflects a broader shift in Kenya's judiciary toward handling political sensitive cases within their regions, a move seen as promoting accessibility, openness, and community engagement. By transferring the case closer to where the election took place, the court is expected to operate under greater public scrutiny, potentially boosting trust in the judicial process. The upcoming hearing in Embu are anticipated to attract testimony from election officials, party agents, and local leaders. Residents of Mbeere North and political watchers nationwide are now waiting keenly for a ruling that could either reaffirm Wamuthende's mandate or trigger a fresh contest, shaping the political landscape of the region for months to come. Na ndio maana mimi nimekwambia, yani kama kuna mtu amekaa sehemu anangojea hawa watu waseme Wamuthende hakushinda, ai, basi wewe utakuwa umejua, yani si ndio umekuja Kenya juzi or kuna namna unaota, lakini the truth is there is nothing ambayo itafanyika juu hapa. Ukimess ujue una mess na Ruto. Yani ndo siasa yetu jinsi ilivyo. Kuna watu ambao wakiwa kwenye power kuturn ushindi wao, yani hiyo ni kama ushindi wa Ruto unajaribu kucheza nayo. And uliona kitu ambacho kilifanyikia wale wengine, akina Cherera Four nyie walipoteaga mpaka leo hawajawahi kurudi, kwa sababu wanajua hapa tulimess. As much as walifanya the right thing, but again kwa inavyoonekana na watu I mean UDA walimess, umepata? So ni watu ambao hawatakikani kabisa kabisa kabisa. So mambo ni kama haya, mtazamaji wangu. So wacha tusubiri tuone ni kitu kipi kitafanyika. Taarifa unayo, details unazo za kutosha. Tupatana kwenye video ambayo inafuata. Wale wa kushare, kindly do that, tutakuwa support sana. Like the video pia utakuwa support sana, and subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza au tunapatana kwa mara ya kwanza uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. And walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi, at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana yalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Magi, kana tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock, Awe anauza pale kwa duka, itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale, ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like, kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure. So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo taweza enda. Mimi naamini itawezekana.